Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA mkoa wa Mara imeteketeza kwa moto bidhaa mbalimbali zenye thamani ya shilingi milioni 290 baada ya bidhaa hizo kubainika kuwa hazifai kwa matumizi ya binadamu kutokana na aidha kuisha muda wake au kuwa chini ya kiwango. Akizungumza wakati wa kuteketeza bidhaa hizo, meneja wa TRA mkoa wa Mara Wallace Mkande amesema kuwa bidhaa hizo zilikamatwa nchini kimagendo kupitia mpaka wa Sirari wilayani Tarime mwishoni mwa mwaka 2019.
Kwamba mamlaka zote TRA ndio waliokamata hizi bidhaa na hatuwezi kuteketeza sisi mpaka taasisi zinazohusika TMJ au TBS na wote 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 wanaohusika na uthibitishaji wa ubora wa bidhaa wathibitishe. Kwa hiyo tuna kibali cha taasisi zote, ndio maana tunateketeza, na wao wataalamu wa taasisi hizo pia tunao kwenye timu hii hapa.
Bidhaa hizo zilizoteketezwa ni nyavu, dawa za binadamu, mafuta ya kula, mahindi, saruji na bidhaa zingine, huku akitoa wito kwa wafanyabiashara kutumia mpaka huo wa Sirari kuingiza bidhaa zenye ubora na viwango kwa kufuata taratibu zilizowekwa.
Kila siku tunatoa wito, na leo tena turudie ama nirudie kutoa wito. Viongozi wa serikali wanatoa maelekezo namna bora ya kutumia mpaka wetu wa Sirari, lakini wananchi bado wanatumia bodaboda kuingiza bidhaa isivyo halali, wanatumia mpaka huu kuingiza bidhaa ambazo hazina viwango, kuingiza bidhaa ambazo zitaleta madhara kwa watu wetu, kwa ndugu zetu. Sasa mazingira namna hiyo hayatufai kwa kweli. Sasa tutoe wito kwa wenzetu ambao wana jitihada sana za kuingiza bidhaa kutoka nje, nchi jirani. Ni vyema kabisa kuingiza bidhaa kutoka nje, lakini basi angalau ziwe na taratibu, zifuate viwango. Kuna wataalamu hapa katika mpaka wa Sirari ambao wana utaalamu wote wa kuthibitisha kwamba bidhaa hii inastahili kuingia nchini.
Subscribe Mwananchi Digital.